Mheshimiwa viongozi ambao mmeteuliwa, kwanza hongereni kwa kuteuliwa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tutaapa kiapo cha ahadi ya uadilifu, kwamba tutasimama, then nitasoma ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma, then pale chini tutaendelea kama nilivyotoa maelekezo. Kwa naomba tusimame.
Mimi Simon Peter Silalenga
ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa wa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu, na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma nitakapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, naomba waheshimiwa tukae na tujaze hizo ahadi za uadilifu. Asante.
Asante. Lakini kama kutakuwa na maelekezo kutoka kwa basi kamishna atatoa ufafanuzi kwa ajili ya utekelezaji wa sheria hii. Naomba wapokee, lakini pia wapitie kama kunakuwa na jambo basi waulize ili wapate maelekezo. Lakini baada hapo nakupa nafasi mkuu kwa ajili ya kutoa neno na hatimaye kuhitimisha mswada huu.
Wakuu wa wilaya ndio hapa leo, kiongozi wetu Mwaitebele kutoka Tume ya Maadili, ujumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa, viongozi wenzangu kutoka mkoani, Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza zoezi letu salama. Ni matumaini yangu baada ya hapa kila mmoja ataenda kwenye kituo chake cha kazi na kuanza kazi rasmi kama Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyosema mara zote, napenda kwenye uongozi wake aendeleze mema yote ya wale waliotangulia awamu zote. Na sisi kama nilivyosema mara zote kwamba sisi tumekuja kwa ajili ya kumsaidia, endeni tukamsaidie kuendeleza mema yote za awamu zote kama anavyosisitiza kiongozi wetu. Na tuendelee kuleta ubunifu, lakini ubunifu ambao kwenda kutatua matatizo ya watu, ubunifu ambao utaenda kuondoa kero za watu, ubunifu ambao tutaondoa changamoto na tukawe faraja ya watu ili kwamba tuwaletee maendeleo. Kama jana tumezungumza mengi, lakini cha kusisitiza ni ushirikiano. Huko mnakokwenda mnakuta viongozi wenzetu, hasa wale wasaidizi wenu. Kila kiongozi ana msaidizi wake wawili, wale wa karibu, kama mkuu wa mkoa na rasi na wakuu wa wilaya. Lakini na wakuu wa wilaya na dasi na maafisa tarafa. Mara nyingi sana maafisa tarafa hatuwatumii vizuri, wale ni wasaidizi wetu wa karibu sana wasaidizi, na ndio pale ndio kiongozi wa mwisho ngazi za chini kwa serikali kuu. Maana wale wengine afisa mtendaji ni kiongozi wa serikali lakini wa halmashauri, lakini serikali kuu maanake anaishia kwa afisa tarafa kwa mujibu wa muundo. Kwa hiyo yule ndio msaidizi wako, yani namba 2 baada ya dasi. Tukawatumie vizuri, na kama kuna jambo lolote linaweza kutokea, kero ya wananchi imekuja, kama kazi zimekubana, unaweza kumwagiza yeye atakwenda kufanya kazi kwa niaba ya mkuu wa wilaya katika maeneo yake, na atakuletea taarifa. Cha muhimu kwamba muwapangie utaratibu, kuwepo na mawasiliano, sio unampangia kazi tu afu umfuatilizie. Yani angalau kuwe na taratibu, anakuletea taarifa. Utajipangia kila wiki, ukisema kila mwezi, angalau ukimpa mtu majukumu, wajibu, ukimpa majukumu, yani uweze kufuatilia, ujue wajibu huu kama kautimiza vizuri. Na kazi saidieni hizi halmashauri, kazi leeni hizi halmashauri. Na wakati mwingine tunaweza kuwa sehemu zingine, sio hapa, unaweza kukuta mkuu wa wilaya na mkurugenzi hawaelewani, na wakati wewe ndio umekwenda kuilea, yani unaenda kwenda kusimamia. Kwa hiyo kajenga ushirikiano nao. Cha muhimu kwamba tuwape ushirikiano, tuzilee, ambao ni jukumu letu la msingi, na kuzisimamia, kaongeze mapato ili serikali iwe na uwezo wa kuwahudumia wananchi wake vizuri. Bila mapato hamna chochote tunachoweza kufanya. Kwa hiyo mapato kama nilivyosema jana ni kipaumbele namba 2 baada ya usalama. Lakini kipaumbele namba 3 kusimamia hayo mapato, yani kutatua kero za wananchi. Hela zinazokusanywa kwenye halmashauri zetu ziende zikatatue matatizo ya wananchi, ziende kutatua shida za wananchi. Na kwa hiyo muda wetu mwingi twende tukatatue changamoto na kuleta fursa za wananchi. Tumekuta huko ndo tunaanza kujenga sisi. Kwa hiyo tusimamie watu wa mipango miji waupange vizuri huu mji. Sehemu zile ambazo zishajengwa makazi ya holela basi warasimishe, lakini kwenye kurasimisha huko kama kuna ulazima lazima barabara ipite, kuna umuhimu wa kulipa watu fidia ili barabara ipite, basi halmashauri zijipange vizuri ili tutengeneze mji angalau barabara watu wapite, kwa sababu kwa usalama na faida ya wananchi wenyewe. Sababu wakati mwingine inaweza kutokea moto, zima moto watafikaje huko kwenda kunani. Lakini kwa elimu, kwa kuwashirikisha, cha muhimu kwamba cha kusisitiza kwamba mji huu tuupange, upangike.
Sawa kwa mipango miji. Na katika hilo mara nyingi watu wa halmashauri, na nichukue nafasi hii kwenye halmashauri zetu zote tano, wasitumie ardhi kama chanzo cha mapato. Chanzo cha mapato kiwe kile kilichoendelezwa kwenye ardhi. Tuwe na mtazamo huo. Yani kwa sababu hili mara nyingi unaweza kukuta ardhi wao wanataka kwenda kupima tu kwa sababu kuongeza mapato. Hayo ndio yanakuwa ni mapato ya muda mfupi. Baada ya ukipima mwakani itakuwa hayapo. Lakini wajue kwamba ni ardhi ni huduma na wananchi hao wanazo. Na katika hili angalizo kwamba pamoja wanapima, yani sio kila ardhi zote lazima iwe na makazi, akaendelea kupungua. Humu mijini kwa mujibu wa sheria ya mipango miji ya mwaka 2007 kunaruhusiwa kuwa na mashamba ili mradi lisizidi ekari 300. Kwa wanaweza kupima mipango miji, lakini tuijenge Songwe ya kijani. Yani uwepo mji mzuri, lakini hakuzuiwi kuwa na shamba zuri, iwe la miti, iwe lolote, yani kuwepo na kijani kunaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Na nasema hivyo kwa sababu wenzetu wasema kila ardhi, kwa sababu hapo kushakuwa mjini bwana, yani lazima kuwe na nyumba tu peke yake, hakutakiwi shamba. Hapana, mashamba yanaruhusiwa ila lisizidi ekari 300. Kwa hiyo kama wanapima, kama kuna mtu anambia mwachie pande maua, pande chochote kile ambacho kinaweza kutuletea kijani. Kwa hiyo mimi kwa kusema hayo ndio msingi mkubwa. Ushirikiano na umoja ni kitu ambalo zaidi. Lakini la mwisho nilisema jana, lakini nataka kusisitiza. Nilisema jana tukalee wafanye biashara, tukatengeneze biashara, tukalinde biashara, lakini tukawalinde zaidi wajasiriamali wadogo. Wajasiriamali wadogo hawa ndio wawekezaji wakubwa kwenye mifugo, ndio wawekezaji wakubwa kwenye uchimbaji mdogo wa madini, ndio wawekezaji wakubwa kwenye uvuvi, lakini ndio wawekezaji wakubwa kwenye kilimo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wenyewe hawa kutokana na maisha yao ndio wanachukua hela zao, mitaji yao, kuwakopesha wakulima wakati wa kilimo, kuwakopesha wakulima kwenye shughuli za kilimo, lakini pia kuwakopesha wakulima kwenye maisha yao ya kawaida. Mtoto anaumwa, ada imekwisha, hela sikukuu, wakulima wanakopa kwa wajasiriamali wadogo kwa ahadi kwamba watakuja kuuziana mazao, atakuja kulipa baada ya mazao. Kwa hiyo tukawalinde wakulima, tukawalinde na hawa wanawekeza fedha zao katika kipindi hiki. Na kama kuna mikataba tuitambue na tuirasimishe kisheria, uijue, ili usije kuwa mkataba wa nini, wa kinyonyaji ambao una bei labda ni ndogo zaidi ya kumuumiza mkulima au mfugaji yoyote. Lakini tunataka kwamba tuweke mazingira mazuri ili kuwavutia wengi zaidi wawekeze kwenye sekta ya kilimo. Na mtu hawezi kuwekeza zaidi bila kuwa na uhakika kwamba yeye atafaidika vipi, yeye atakuja kupata nini baada ya hapo. Kwa hiyo lengo letu tunataka tuinue uzalishaji wa mazao yetu katika mkoa wetu wa Songwe, na huwezi kuongeza uzalishaji bila uwekezaji, na huwezi kupata uwekezaji bila kutoka kwenye sekta binafsi. Sekta binafsi ndio injini ya uchumi, tukaitafsiri kwa vitendo, sio kwa mdomo. Mara nyingi mdomoni tunasema sekta binafsi ni injini ya uchumi, lakini tukwenda kwenye vitendo tunaona sekta binafsi kama ni watu wezi, watu wanyonyaji na kila kitu. Siku zote nasema hivyo, hapana. Vile vitendo tulivyoambia viongozi wetu kwamba sekta binafsi ndio injini ya uchumi, tukaitafsiri kwa vitendo ili tujenge mazingira mazuri na tuwavutie zaidi waje. Tunduma una fursa kubwa ambao kuna mipango bado tunafikiria, kuna ndoto tunataka Tunduma ile tuitengeneze uwe mji mkubwa wa kibiashara. Ikiwezekana tuwe na ICD, yani tuwe na senta kubwa za kibiashara, ili hawa wanaotoka nje, nchi sita tunazihudumia, baada ya kwenda mpaka Dar es Salaam, bidhaa nyingi waziishie hapo. Sasa huwezi kuwazuia sema waishie hapo, utengeneze zile bidhaa wanafuata Dar es Salaam zipatikane hapo Tunduma, na huwezi kupatikana bila kwanza kuwa na hiyo ICD. Analeta mazao yao pale, yanaingia kwenye bandari kavu, yanakuwa staffed pale, anavuka boda anarudi kwake. Ukitoka pale mzigo unaenda bandarini, unakuwa kaagiza mzigo wake kule, anakuja, unatolewa Dar es Salaam, unakuja hapa, uko bandarini lakini uko Tunduma. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, tutakuwa tunarahisisha hilo. Kwa hiyo hilo kalifanyie kazi, katafuteni maeneo. Yapo, lakini katafuteni maeneo. Kwa sababu hapa tuna TAZARA, tuitumie vizuri. Maana baada ya hapo ukishakuwa na bandari kavu, hata TAZARA yetu itafanya kazi, unachukua pale unakwenda Malori yatakwenda kufanya kazi, lakini lengo tu utengeneze mji huu wa kibiashara. Na hiyo Tunduma hii ni mpaka Ileje, sababu yote hiyo ni moja. Ukipita huko wewe ni mwenyeji, lakini ukipita huko mtaona jinsi mnavyokutana pale Mpemba, ule ukanda wote ndio hasa tumefanya wa biashara. Baada ya kusema nashukuru sana na natakia kila laheri huko mwendako. Asanteni sana kwa kusikiliza.